E bana, mambo vipi bana? Mimi najulikana kama Rama K na leo hii hapa bana tumefanikiwa kupata experience moja nzuri sana, the Don Dada experience kama unavyoona nyuma yangu, lakini pia nimefanikiwa kukutana na baadhi ya wadau kwenye industry ya muziki hapa 254, na kama unavyocheki kuna mshikaji ambaye sio mara yangu ya kwanza kukutana naye, by the way, ni mwamba ambaye anafanya vitu vizuri sana na ana mchango wake mkubwa sana kwenye game la muziki hapa 254, anajulikana kama Joe Made It, ambaye tupo naye kwenye red carpet ya the Don Dada Experience. Joe, inakuaje?
Mambo inakuwa freshi, niko poa, nashukuru Mungu. Leo tuko hapa, tulikuwa kule, leo tuko hapa, kesho itakuwa kule kwingine.
Au sio?
Yes,
Eh bana, mimi napenda kwanza ulivyopiga mwako fulani hivi amazing kuanzia chini mpaka juu. Hii ni theme ambayo ulikuwa umeifikiria ama imetokea tu ghafla alafu mwana ukaipiga fresh?
Mungu anasaidia.
Au sio?
Eh.
Lakini nafurahia kuona naona umewaka kinoma sana. Wewe ni moja kati ya maproducer wazuri sana, na mara ya kwanza mimi nakutana naye nadhani ilikuwepo miaka kama miwili kama mwaka mmoja na miezi yake kadhaa. Nataka nijue toka mara ya mwisho tumekutana miaka kama miwili mitatu hivi, tuseme mwaka huu, mwaka umekuwaje kwanza kikazi?
Kikazi mwaka umekuwa sawa. Kidogo sometimes you need to go down, eh? Una need kwenda chini pia kulearn kiasi, kusoma soma, kufanya uchambuzi kidogo, investigation, nini na happen kwa industry. Sometimes you don't need even to produce, you just need to listen. Unakuwa na that time ya kusikiza so that you know what you can give your audience ama your artist.
Ehe.
Yes, nimekuwa tu nimetulia, lakini kwa kutulia kwangu kuna kitu nimekuwa nikifanya.
Au sio?
Yes.
Eh bana, unajua watu wengi sana walipata fursa kusikia jina la Joe Made It kupitia album ya Kenrazy ambayo aliachia miezi kadhaa iliyopita. Lakini nimetaka niamini kwamba mpaka Kenrazy na kuamini kuweka na kukuamini yeye kufanya albamu yake, kuna kitu alikiona. Natamani kujua safari yako toka umeanza kuwa producer ni kama miaka mingapi sasa?
Saizi nina experience ya 10 years kwa game, nimekuwa na 10 years learning, practice, kuifanya na sasa tunaifanya zaidi.
Au sio?
Yeah.
Sasa hivi una empire yako eh?
Saizi nashukuru Mungu nao niko na label inaitwa 032 Empire. Branch iko Nakuru, another branch inakuja Nairobi very soon because I'll be working with Snyder Don Dada because ni wakati nilimspot nikasema this is the talent yenye ninataka mimi mwenyewe ni support kama producer pia.
Ehe.
Yes.
Sema sio mara ya kwanza unafanya kazi na Snyder, ulishafanyaga naye kazi kadhaa, lakini nataka niamini kabisa kwamba chemistry yenu mpaka sasa hivi itakuwa imeshiba. Snyder, wewe kwa ukimzungumzia kwa haraka haraka, unahisi kwamba ni msanii wa design gani kwa mtazamo wako?
Snyder ni mtu ambaye ni mcreative energy na ni mtu yuko ready, ako prepared kwa mind, kwa mawazo, yani anajua ni nini anafanya yani, and ako ready ku learn na ako ready kwenda international. So that's why mimi ninaweka effort yangu pale zaidi kumsupport. So you need to clap when others are winning.
Au sio?
So watakuja kuclap bado. Yeah. Ndio maana niko hapa, ndio maana niko hapa.
Ehe.
Yeah.
Naweza sema kwamba kati ya wasanii wa kike ambao umefanya nao kazi, unajua industry iko male dominated, wenyewe waga wanasema hivyo. Mimi nataka nikuulize binafsi, umepata fursa labda kule 032 kufanya kazi na baadhi ya wasanii wa kike, do you think kwamba hii industry ina enough female artists?
Ya female artist wako wengi, ni isipokuwa wengine wanakuwaga na uoga ya kujitokezea. But for now, right now my focus iko kwa Snyder Don Dada saizi so that itaweza kuwatia moyo wale wadada wengine pia wakaweza kuamka. And now I'm ready to work with any other female artist. Yes.
Mpaka sasa hivi utakuwa umefanya kazi na wasanii wangapi kupitia lebo yako ambayo umeifungua 032?
Kwa sasa focus yangu kwa saizi as 032 Empire, nina focus na Snyder.
Okay.
Na focus na Snyder Don Dada. Wakati nilimalizana na Kenrazy, so saizi niko kwa Snyder Don Dada. Alafu pia it is open kwa any other female artist, any other artist saizi.
Okay.
Kuna Infinity, nimework na Infinity, nimework na wasanii kadhaa ambao wana come up. So mimi nataka kushikilia sana sana those artists wenye wana try ku come up kwa game kama producer.
Okay.
Yeah.
Ulichokifanya kwenye album ya Kenrazy ni kitu ambacho binafsi mimi nilikipenda sana. Ulionyesha ufundi wa kutosha sana kupitia hiyo album ya kwake. Mimi nataka kujua Ulipata wepesi gani ama ugumu gani wewe binafsi kufanya kazi na Kenrazy?
First of all, ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kufanya na msanii mkubwa, na unajua kawaida unauoga atapenda kenye ninafanya, lakini kitu ilinifurahisha na Kenrazy ni mtu ako welcoming kwa the new art ina come to the industry. So hapo ndio nilipata sikuwa na umgumu wa kufanya kazi na yeye kwa sababu is a welcoming na ako ready ku work na anybody. Yeah.
Baada ya album kuna kitu umefanya naye tena, sio?
Yeah, kuna nyimbo zingine kadhaa zijatoka. Kuna nyingine tulimfanyia na Mbalamwezi ambayo ilitoka.
Poda Pek, I think.
Poda Pek. So na nyingine kadhaa zinakuja kwa wingi. Alpha Mwana Mtule, vitu mingi zinakuja.
Au sio?
Yes.
Mwaka huu hapa kama unaelekea kuisha, tunahesabu siku kadhaa tufunge 24 tufungue 2025 bana. Tunategemea nini kwa upande wa empire yako binafsi? Nini ambacho utakuwa umepanga kufanya na wasanii? Najua kwamba sitaki kusema wasanii wadogo sababu wasanii ni wengi. Sijui kwa upande wako wewe kama producer utakuwa umepanga nini kwa ajili ya wasanii?
Mi napanga kutembea kila kaunti, napanga kutembea kila kaunti na kushika ile talent yenye wasanii wako nayo, kwa sababu hiyo ndio kitu inakosa sana sana, mostly kufika kule hadi kule mashinani kabisa, manake wengine wana nauli ya kufika hadi Nairobi na talent ziko kule. So niko na plan ya kwenda kwa kila kaunti na as the umbrella hii tukishirikiana na Snyder Don Dada, sana sana focus yangu iko kwake sana sana, as in this movement ya 032 Empire. Nataka kumove na Snyder sana sana to focus pia ku uplift talent.
Okay.
Yes.
Neno moja tu kwa ajili ya watu wote ambao wame experience the Snyder Don Dada na mashabiki wa Snyder pia na mashabiki wa 032 Empire pia.
Yeah.
Wapi neno moja tu?
Neno moja ni focus, create time and be humble and respect. Hizo ndizo vitu zitakufanya kama msanii kufika mahali penye unafaa kwenda. And respect, mtu yoyote alikuraise amechangia kwa wewe mwenyewe kugrow kimziki, kimaisha. Respect.
Au sio?
What?
Focus, be humble na respect ndio kauli mbiu ambayo Joe Made wa 032 Empire ametuachia bana. Bado tupo kwenye the Don Dada Experience. Mimi hapa najulikana kama Rama K. Stick around, maana kuna mambo mengi sana mazuri ambayo yatakuwa yanakuhusu pia.